Okay, ndiyo marafiki, tunaendelea na kozi yetu ya Swahili Web Development for Beginners, kozi ambayo inatoka kwako nami instructor wako Msamiati, na inarushwa moja kwa moja kwenye mtandao wa Jamii Forum pamoja na channel yangu ya YouTube. Ninayo furaha kubwa kwani watu ambao wanafuatilia moja kwa moja kozi hii sasa wameshazidi watu 6. Ni tofauti na idadi ya watu ambao awali nilikuwa nimepanga kuwaelekeza, kwani watu walikuwa wameniomba kutoa kozi hii walikuwa ni watu wanne tu, lakini kadri kozi inavyozidi kwenda inazidi kuwavutia watu wengi zaidi, nazidi kupata comment nyingi zaidi, na watu wengi wanazidi kuonesha moyo na nia ya kutaka kuanza kujifunza kozi hii. Tulishafanikiwa kujifunza na kuelekezana jinsi ambavyo mtu unaweza ukatengeneza website kwenye kompyuta yako na unawezaje kuifahamu web address ambayo utaitumia kupata access na website yako kwenye web browser. Sasa baada ya kukamilisha zoezi hilo, unaweza ukaangalia kitu kimoja kwamba unapofungua website yako ukaingiza web address, nataka kusema web address, unaingiza web address, unaweza kuona kwamba mtumiaji wetu hivi sasa atakapofungua web address kwenye web browser yake, kinachotokea ni kwamba anapata access ya moja kwa moja kwenye mafaili yote ambayo yapo ndani ya website. Sasa tatizo ambalo litatokea hapa ni kwamba wewe developer unakuwa unakosa control na jinsi gani mtumiaji aweze kupata taarifa. Kumbuka tu kwamba lengo la website ni kumfikishia mtu taarifa, na taarifa ambazo zinafika kwa ustaarabu ni zile ambazo mtu anayepewa taarifa anazipata kwa mtiririko unaofaa. Lakini kwa jinsi website yetu ilivyo hivi sasa, unaweza ukaona kwamba mtumiaji akifungua tu taarifa zote zinakuwa zipo open. Anaweza yeye akachagua kwamba aanze kupitia taarifa ipi, kisha baadaye ndo afate taarifa ipi. Hii inaweza ikampelekea mtumiaji akashindwa kupata taarifa ya maana au taarifa ya muhimu ambayo wewe ulitarajia kwamba lazima aipate. Mfano, unaweza ukaona kwamba labda taarifa ya muhimu ilikuwa kwenye hii picha. Sawa. Alafu mtumiaji akaja akafungua faili la maandishi, akasoma maandishi labda kidogo, akaona hayajamuinterest, akaamua kufunga website yako na kuendelea na shughuli zingine. Hiki kitu kinaweza kikaathiri uwasilishaji wa taarifa kwa mtumiaji. Kinaweza kikaathiri uwasilishaji wa taarifa kwa mtumiaji. Lakini pia wakati mwingine kuna taarifa ambazo hazina umuhimu wa kuonekana kwa mtumiaji. Kuna taarifa ambazo ungependa kuzizuia mtumiaji asizione hapa moja kwa moja. Kuna taarifa ambazo ungependa mtumiaji akifungua website aanze iwe taarifa ya kwanza kuipata na zingine ziwe ni taarifa za zinazofuata baada ya kupata taarifa muhimu ya kwanza. Sasa hapa katika mfumo ambao unamlazimisha mtumiaji afungue faili la taarifa ndio aweze kupata taarifa, hiyo control wewe kama developer unakuwa huna. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mfumo ambao utamwezesha mtembeleaji wa website yetu akifungua tu web address, basi moja kwa moja aweze kupata aanze kupata taarifa bila kulazimika kufungua faili lolote katika mtindo huu ambao tunauona hapa. Hii ni website kabisa ambayo imekamilika, ina uwezo wa kuwasilisha taarifa na ina uwezo wa kukaa kwenye nitaka kusema public domain, lakini nitakuvuruga. So jua tu kwamba hii ni website ambayo inaweza ikawasilishwa kwa mtumiaji na akapata taarifa. Kinachotakiwa hivi sasa ni kutafuta teknolojia. Website ni ndola ya website inapokuja, ni mwendo wa teknolojia, ni mwendo wa kufikiria na kutafuta majibu ya kila tatizo ambalo linatukabili. Tujaribu kuangalia ni teknolojia gani sasa ambayo tutaitumia au ni akili gani tutakayoitumia kwa ajili ya kurestrict kwa ajili ya kuzuia mtumiaji asione haya mafaili yote katika mtindo huu ambao anaona hivi sasa, lakini pia iwe ni kwa ajili ya kutengeneza utaratibu wa kumfikishia mtumiaji taarifa mara tu anapokuwa ameifungua website yako. Hapo tutarudi kwenye Paint. Yeah. Tunaweza tukaona mfano, hii ndio website yetu, na humu ndani kuna mafaili mbalimbali, kuna faili la picha, kuna faili la sauti, na faili lingine hili. Yeah, kuna mafaili mbalimbali kama jinsi ambavyo inaonekana. Na mtumiaji wetu anakuwa anataka kuaccess haya mafaili ambayo yako humu ndani. Kitu ambacho kitafanyika ni kwamba ili asipate access ya moja kwa moja kutoka humu ndani, inabidi tunataka mtumiaji akifungua tu web address moja kwa moja afunguliwe faili, asifunguliwe, asioneshwe vitu vyote ambavyo viko ndani ya website, lakini website moja kwa moja imfungulie faili ambalo litamtangulizia taarifa. Na njia nzuri na njia bora ya kufanya hiki kitu ni kupresenti faili la maandishi kwa mtumiaji punde tu anapofungua website, tofauti na sasa hivi ambapo akifungua website cha kwanza kukipata moja kwa moja anaingizwa kwenye folder lenye mafaili ambayo yako ndani ya website. Kwa hiyo tunataka mtumiaji punde tu anapofungua website moja kwa moja imlete kwenye faili namna hii, ili cha kwanza anaanza kupata baadhi ya taarifa, baadhi ya information kama ni jina la website na picha muhimu alizotakiwa kuziona ziweze kuonekana hapa. Hiki kitu kitawezekana kwa kumodify web address yetu. Sasa ngoja tukopi hii web address. Baada ya kukopi tuje nayo hapa. Okay. Sasa tuweke hii web address yetu hapa. Na tunachotakiwa kukifanya hivi sasa, kumbuka web address yetu ilikuwa inaishia na jina la website mbele na folder, na jina la folder lenye website. Na kilichokuwa kinatokea ni kwamba come on. Yeah, kilichokuwa kinatokea ni kwamba jina la mwisho kwenye web address yetu lilikuwa ni SWDC, ambayo ni jina la folder la website yetu. Kwa hiyo basi tunachoenda kukifanya ni badala ya kufungua hili folder, maana ukifungua hili folder ndio moja kwa moja unaenda kukutana na haya mafaili. Badala ya mwisho wa website yetu kufungua hili folder, tutakachoenda kukifanya mwisho wa website yetu tutaenda kufungua faili. Hilo faili, ngoja tutengeneze faili jipya hapa namna hii. Hilo faili tutalipa jina tutaliita file maalum. Ili faili maalum ndio faili ambalo litakuwa mbele ya mafaili mengine yote. Manangu ni nini? Ni kwamba mtu atakapofungua website, badala ya kukutana na mafaili yote, basi moja kwa moja atafunguliwa ili faili maalum, na ili faili maalum ndio litakuwa na control ya mafaili yote ambayo yapo ndani ya website. Kwa hiyo hiki kitu kitapelekea web address yetu mwisho iongezwe slash iwe file maalum. Sasa badala ya mwanzo kutufungulia directory, badala ilivyokuwa mwanzo kutufungulia folder, matokeo yake website moja kwa moja itaenda kufungua file maalum. Na kama utafikiria, utachunguza vizuri, huu ndo mfumo ambao unatumika kwenye website zote duniani. Hakuna website utafungua ikakufungulia folder kama hivi.
Lakini website yetu tutakayoifungua moja kwa moja itakufungulia faili ambalo ndo lina control na taarifa zote na mafaili ya taarifa yote ambayo yako ndani ya website. Na hiki ndio kitu ambacho tutaenda kukifanya. Utachukua website yako, utaikopi na kuja kuipaste tena. Utakuja kuifungua hapa. Piga enter. Oh, pata hela. Ni kwa sababu sijaandika file extension. Sijasema ili faili maalum na aina gani ya faili. Kwa hiyo tutarudi tu hapa, tutaweka dot text, very important. Kwa hiyo utachukua web address yako ambayo mwisho itakuwa na inafungua faili maalum .text. Utakuja kwenye web address yako, utapaste, utabonyeza enter, itafungua. Kama unavyoona imefungua moja web address yetu safari hii imefungua moja kwa moja faili maalum, na kwa kuwa faili maalum halikuandika chochote, basi faili maalum limekuwa plain. Website yetu sasa hivi mafaili yote yaliyopo kwenye website yetu hivi sasa hayako open kwa mtumiaji. Kwa hiyo sasa nataka tutengeneze utaratibu wa jinsi gani wa kuyapresent, jinsi gani ya kuyapresent mafaili hayo kutokea kwenye faili maalum. Kujiridhisha tu kwamba hili ndio faili maalum ambalo tumelidhamiria, tuje kwenye ile faili maalum lifungue, kisha unaweza ukaandika mimi ndio file maalum ninadhibiti mafaili yote ndani ya website. Kwa hiyo utachukua utasave, kata, utaingia hapa kwenye website yako, utabonyeza button ya refresh au kama unatumia au unaweza ukatumia F5 kwa ajili ya kurefresh. Ya tayari tumefanikiwa kuficha mafaili yote. Kitu gani tumefanya hapa? Ni kitu chepesi sana. Just penda just. Mimi ni Mswahili bwana. Copy lete hapa, do not save. Haya, tulichofanya ni kitu rahisi sana. Tumefanya kitu rahisi kabisa ambacho ukiangalia kimsingi tulikuwa na mafaili mengi. Website yetu ilikuwa na mafaili mengi kama jinsi ambavyo unaweza ukaona hapa. Tulikuwa na mafaili ya picha, video, audio na mafaili ya maandishi ambayo mwanzo mtumiaji alikuwa akitaka kutumia website anaweza akaya access moja kwa moja. Lakini hivi sasa tumetengeneza faili lingine ambalo linaficha mafaili yote, linaitwa faili maalum, kwamba mtu huwezi tena kupita ukapata picha, ukapata video, ukapata audio au faili la maandishi bila kupata mpangilio huo kutoka kwenye faili maalum. Ila hapa tutakapoishia hivi sasa ni kwamba hili faili maalum halina kitu chochote, wala hatujajua, halina utaalamu wowote wa kuwasilisha haya mafaili kwenda kwa mtumiaji. Na mtumiaji wetu akifungua website yetu atapata document ambayo iko plain na maandishi machache tu ambayo utakuwa kwa sasa unaweza kuyaandika. Ili lisikumize kichwa, ni teknolojia ndogo sana ambayo ni rahisi kuielewa na kuifanyia kazi ambayo inatumika kufanya haya maajabu hapa. Mpaka hapa naomba nikatishe video hii mpaka katika video namba 5. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel. Ukisubscribe inanipa mimi moyo kwamba kuna watu wanafuatilia, lakini pia inakusaidia wewe kupata taarifa za haraka pale tu ninapokuwa nimeendelea nimetoa video mpya. Subscribe, Like video hii, jaribu kushirikisha watu wengine elimu hii nzuri kabisa na ya bure ambayo inaletwa kwako na mimi instructor wako Msamiati. Mpaka wakati mwingine, nikuage kwa hivi sasa, kwa heri.